Hiki ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi haina uduanzi.
Hizi ndo kali zilizokiki kibongobongo.
Kwenye stori tatu ya Planet Bongo.
Oya, ejama, ni aje wanangu, mziki mzuri unazidi kutwangwa na umeshasikiliza kolabo, na sasa ni time ya story tatu. Tupo live na Chemical, rapper ambaye mwaka 2016 tunaweza kusema ni mwaka wake, ndio, na ameweza kutoa ngoma zilizomweka pazuri. Sasa lengo la Chemical kuwepo hapa ni kutathmini huu mwaka kama ambavyo tumekuwa tukifanya wiki hii. Jana tulikuwa na Dully Sykes. Sasa tukiachana na hilo, jana majira ya saa 11 jioni dawati la Planet Bongo lilipokea taarifa ya aina yake ambayo si wenyewe ilituacha midomo wazi. Tusijiongeleshe sana kama vipi. Naomba ambaye unasikiliza show muda huu, kama upo na washikaji, uko na wanao nini, waambie watulie, watulize mizuka yao, kwa sababu wanabidi watie sikio kwenye hili. Sawa? Kama upo kwenye daladala, mwambie dereva ongeze sauti. Hiyo inaruhusiwa kabisa, si umelipa hivyo. Na hapa studio tunamwambia B Chemical na Dana na bwana JR Junior, tafadhali naomba mtulie kama mlivyo. Taarifa yenyewe hii hapa.
Yeah, inakuwaje? E bwana, mimi niko poa kabisa, namshukuru Mungu kwa pumzi. Pumzi bado ipo ya kutosha, tunakimbizana au sio? Tuna balance sana pumzi, na napenda nichukue fursa hii kuwapa ujumbe wasikilizaji wote wa East Africa Radio kwamba tunza sana pumzi, maintain your breathing levels, hakikisha pumzi ikati, kwa sababu pumzi ikikata ndo kila kitu kinakuisha, au sio? Nataka kulifunga pazia la mwaka 2016 kwa namna tofauti kidogo. Nataka kuweka wazi undani wangu ambao nimekaa nao kwa muda mrefu, sehemu ya undani wangu, sehemu ya siri nzito ambazo zimekuwa zinabebwa ndani ya moyo wangu na kichwa changu kwa muda sasa. Najua kila mtu ana haki ya kuwa vile anavyotaka kuwa, alimradi havunji sheria za Mungu na za nchi. Kila mtu mwenye akili timamu ana haki kabisa ya kuwa na mtu yeyote anayetaka kuwa naye, na kila mtu yuko huru kuelezea hisia zake za mapenzi. Unajua, iwe hadharani, iwe kwa muhusika, alimradi havunji sheria au alimradi hamkosei heshima mlengwa au mhusika. So napenda kuchukua nafasi hii kutaarifu, kutanabaisha mbele ya umma au hirini ya Watanzania, wapenzi wote wanaopenda kusikiliza mziki wa stereo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa kweli sioni kuwa ni busara mwaka 2016 ukipita bila kumtaja mtu ambaye nampenda sana kwa dhati kabisa, unajua, kwa moyo mweupe kabisa, yani sio mwingine, wengi mnamfahamu. Sikuwa nimepata nafasi ya kuwahi kukaa naye chini na kuzungumza naye chochote, iwe masuala ya muziki, iwe masuala ya mahusiano, au masuala yoyote. Nimewahi kuonana naye kwenye show moja tu, tukasalimiana kwa mbali na nini. Lakini naona kwa sababu sina mawasiliano yake, sina namba yake ya simu, sina ukaribu na rafiki yake yeyote au mtu wake yeyote wa karibu, labda kusema naweza nikampa ujumbe. Nimeona sina namna, na njia pekee ambayo naweza kufanya walau ni kumtaarifu, kumfikishia ujumbe mlengwa kupitia East Africa Radio, kupitia wapenzi na wasikilizaji wa East Africa Radio, popote pale East Africa Radio inapofika. Nampenda sana Chemical kwa moyo wangu wote kabisa, kwa akili yangu timamu kabisa, bila kushurutishwa na mtu yeyote, kwa akili yangu kabisa ya kuzaliwa kabisa. Na hata hapa tunavyozungumza na ninavyozungumza, najua nachokizungumza kinatoka moyoni, kimepitia kichwani, kimekuwa digested and processed and it's coming out kupitia masikio yenu wote. Namzimia sana Chemical long time. Najua watu watataka kujua kwa nini, why Chemical? Kwa nini sio Vanessa Mdee? Kwa nini sio Mwasiti? Kwa nini sijui sio Nandy? Kwa nini sio sijui Lady JD? Kwa nini sio nani, sio Aila, sio nani? It's Chemical kwa sababu nafsi yangu inajua, nafsi yangu inaniambia kwamba namuhitaji yeye. So Chemical, popote ulipo duniani, au sio, wewe umelala au wewe uko macho, wewe unasikiliza show, naamini unasikiliza show, naamini unasikiliza Planet Bongo wakati huu. Unachokisikia ndicho kinachomaanishwa, unachokisikia ndicho kinachotoka moyoni mwangu na kichwani mwangu.
So you take it. Ukiona unaona kwamba huu ujumbe naokupa unastahili kutunzwa moyoni mwako, basi utunze hapo, keep it safe. Ukiona useme yes, itakuwa vema zaidi. Ukiona useme no, pia sio vibaya, kwa sababu si lazima mtu anapotaka basi akubaliwe, sio lazima kila unapoomba upewe, lakini ukweli utabaki kwamba Stereo anakupenda sana, Singa Singa anakuzimia kinoma kuliko unavyofikiria. Mi unajua mi mgumu sana, mi mzazi tu, msela ninja, wanangu wanajua, unajua, lakini jaribu kuimagine nimetoa wapi guts za kutokea kabisa hivi kwenye media na kusema kitu kama hicho na kujimaliza namna hii. Unajua hapa najimaliza eh? Lakini sio ni hatari wala nini, sio ni hatari kwa sababu nakuzimia for real man. Huwa nawaambia washikaji zangu, huwa wananiambiaga maniga wangu, naambia oya, yule mtoto tumemsikia leo alikuwa na interview, umemsikia? Oh, yo Chemical, I just wish to have a moment with you. So if you can, we can talk na nini na nini na nini. Sehemu ambako rap inabidi kae pembeni na nini na nini, tubaki tu katika ubinadamu wa kawaida, au sio? Simple like that. Na kuzimia, I just love you.
Hii ni Planet Bongo.
Maneno ya Stereo kwenda kwa mwanadada Chemical, unafahamu. Kwa hiyo vile ambavyo mtu anapenda hawezi kukaa nalo moyoni, ameamua kufunguka, kuweka wazi kama ambavyo anasema mwenyewe mgumu. Ushaelewa bana eh.
Ana AKA kibao Maradona.
Nini unasikia kwenye nafsi yako Chemical mara baada ya kusikia Stereo amenyoosha maelezo mbele yako?
I'm surprised kwanza, yani sikutegemea kama Stereo angesema hicho kitu, and that was so sweet though. Yani the way alivyokuwa anaongea ilikuwa inaonekana kama inatoka kwenye moyo wake and yeah. Lakini I'm very surprised. Sijui niseme nini lakini sijui.
Unajua mimi ninavyofahamu Chemical unamfahamu Stereo vizuri na Stereo amesema nakupenda.
Yeah.
Yaani point ya msingi ni kwamba anakupenda na umesikiliza kitu ambacho amekizungumza. Watu ambao wanasikiliza radio sasa hivi wanahitaji kufahamu reaction ya Chemical baada ya Stereo kuzungumza alichokizungumza ni ipi?
Yani kusema kweli, Stereo mimi namchukulia kama kakaangu, kama mtu ambaye namwangalia kwenye mziki, napenda mziki wake, naheshimu mziki wake. Na kama alivyosema sijawahi kukutana naye, labda tukawa karibu na tushakutana tu kwenye show moja na alinipa hi tu kwa mbali, hivyo. Kwa hiyo sijui, maybe nikika
Yaani unajua wewe ni mtu mzima.
Oh my God.
Unajua wewe ni mtu mzima.
I just, yeah, ujue man, yani I'm surprised. Kwa hiyo all I can say ni kwamba sijui, yani me I don't know what to say, lakini I just take him as a bro. Kwa hiyo kumchukulia kwa upande mwingine, though alichokuwa anasema it was, unajua ilikuwa too touchy with a lot of emotions, lakini unajua hivyo.
Una namba yake ya simu?
Si that no.
Naweza nikupa?
What is it?
Yeah, of course. Unaweza tukakupatia namba yake ya simu maana
Eh?
Ila neno analotanguliza kila saa is a bro, is a bro, is a bro, nini bana, is a bro, is a bro, nini bana.
yani hiyo bro, I make sense kwa sababu watu sasa hivi wapo wanasikiliza radio wanahitaji kupost, yani wanataka kujua ile alisema nini baada ya pale. Unajua Stereo Chemical wewe ni mtu ambaye mimi sidhani kama haya maneno umeyasikiliza kwa mara ya kwanza, na kila mtu unakuwa unamjengea picture, na nadhani ni muda mwafaka kuambia watu picture yako wewe juu ya Stereo, unampenda au humpendi, ndicho unachokitaka. Ndio maana kazungumza
Asa usiseme kwamba mimi kusema ukweli kama nilivyosema nampenda Stereo kama okay, ana hataki niseme kama kaka. Sawa, lakini ndio Stereo ndio sio kakaangu, lakini I can't take him as a lover.
hiyo kama kaka ndo sio kaka yako sasa tayari.
Sijui, I can't. I don't know why. Maybe kwa sababu hatujuani, maybe kwa sababu sijakaa naye. Kwa maybe you have to know each other sana. I don't know. Yani unajua fall in love bwana, it's a sijui yani kwa kweli.
Vipi
Unahisi kwa nini ameamua kuiweka kwenye media hivi kila mtu amesikia hisia ambazo angeweza kukufuata pembeni mkazungumza?
Nimepa. Kwa kweli mimi sijui intention yake ilikuwa ni nini, kwa sababu sidhani kama amejaribu kutafuta namba yake akaikosa, sidhani. Lakini ujue Stereo ni kwa kweli sijui intention yake ni nini.
Ila moyo wako si uko wazi kabisa. Si nilisikia siku kwenye mitandao kwamba uko single, hujawahi.
Bado ni binti mdogo.
Mnahitaji shanga kule mnahitaji?
Nini?
Mnahitaji.
Ni neno la Kiswahili zuri tu. Chemical ni bikra.
Bikra.
Yaani sisi ni neno zuri sana.
No, Dana anailogopa.
What ngapi leo?
Sitatafaidi.
Yani ndio hivyo.
Nini?
Watu wanataka kufahamu sasa Chemical ambaye yupo katika situation kama hiyo.
Oh. That made surprise sana, najua hadi natetemeka.
Kawaida, so sisi Stereo. Sasa unasema sisi je, Stereo ambayo kaiweka hii hewani?
Ah, bwana yeye alikuwa ashajipanga, ujue inawezekana mpaka kuongea kwa hiyo.
Unamwonaje lakini mwanaume aina gani kwako ukimcheki
Kama nilivyosema ujue kumuona mtu
ukimtazama hivi kwenye video yake na Chidi Benz?
Yeah.
pesa umeadimika, eh? Ah, ujue Stereo ni kama nilivyosema sijawahi kukaa naye hivyo muda mrefu, nishawahi kuwa naye once, unajua eh? Na Stereo nyimbo zake nyingi kwanza afanye video, unajua. Kwa hiyo namjua kwa sababu nafuatilia muziki, kwa sababu nafuatilia muziki wake, lakini kumjua mtu kiundani zaidi inabidi ukae naye, mjuane, muongee hivyo.
Kwa maana kwamba mimi nataka nifahamu kitu kimoja ambacho labda Chemical anakimaanisha. Ukimfahamu vizuri Stereo, unaweza kukubali akawa mpenzi wako.
Sijui, unajua feelings bana, sijui, anything can happen, sijui.
Mbona kama unamkimbia? Mbona kama Stereo anamaanisha kitu ambacho wewe unaona kama ni kizito sana na hutaki? Sasa ushapatiwa nafasi kwamba Stereo huyu hapa, namba zake za simu, mtafute, ongeeni na ukamuelewa.
Sasa kwa nini tena mimi ndo mtafute?
Na
Mimi ndo nianze kumtafuta yeye Stereo.
Kwa tumpe namba akutafute. Ni nzuri pia, tutampatia namba zako.
Stereo jiongeze, Stereo jiongeze bwana. Wewe ukitaka namba ya Chemical utaipata, jiongeze Stereo, mtafute Chemical alafu
Ah.
Ana ile zile ni hisia tu.
baadaye.
Unajua mtu lazima utafute njia ya mkato, kama ndefu unaona itakuwa tabu. Ndio maana kaamua kuipitisha hapa kwa sababu anajua baada ya Chemical kuisikiliza lazima pana kitu atakisikiliza cha ziada tofauti na ile ambayo angemfuata tu huko kwa huko.
Hii mnachekesha tu.
Wewe unamwona mwenyewe.
Sasa kifuatacho sasa hivi.
Sema Chemical kamuelewa, Chemical umemuelewa.
Ah.
Umemuelewa.
Of course nimesikia, nimemuelewa alichoongea. Yaani kumuelewa.
Unawezaje kwa nafasi ambayo uko nayo kuwa hauna mtu, upo tu ulivyo, na kama ambavyo inasemekana mtaani kwamba uko na usichana wako bado, unaweza vipi?
Ah, of course uje kila kitu ni maamuzi. Sio kwamba niko sina mtu, sijawahi kuwa na mtu na ushawahi kuwa na mtu, lakini kila kitu ni maamuzi. Muda mwingine unatakiwa uangalie kwenye relationship nataka nini. Kwa hiyo yani watu wasifanye kama fashion kwamba lazima mtu uwe kwenye relationship. Mimi nahisi kwamba muda utafika nitakuwa kwenye relationship, ta fall in love, tampenda mtu hivyo.
Na ushawahi kuwa na boyfriends kabla hapa kuzungumza leo? Sisi wangapi?
Yeah, sure. Mimi nauliza maswali hayo.
Yeah, of course, kwa sababu tunataka kufahamu.
Wanasema never count number of nini, unajua lovers.
No, maybe tufahamu.
Hiyo mpya.
Sasa kama never count the numbers of lovers, alafu mpaka leo una ujana wako.
Of course, sikiza, ujue nishawahi kuwa naye ama nishawahi kuwa nao, lakini it wasn't that too serious. Mimi nahisi kama ilikuwa ni watoto labda ama ni utoto, lakini maybe I need a serious, unajua relation, I mean a serious commitment, unajua, lakini kwa sasa hivi naona kama
Walikuwa wanakuogopa ogopa.
wananogopa nini?
Yaani kwa maana kwamba mpaka leo upo sawa, alafu umekaa na watu wawili watatu.
Uamuzi, yani ni uamuzi.
Uamuzi. Unajua maskani watu wanajazana upepo, unasijua zile kwamba leo akija leo.
Yeah, ni uamuzi. Maybe nilikuwa siwapi hizo chance za kufikia huko.
Anisamee.
You never know. Kwa hiyo
Kwa maana kwamba wewe ulikuwa uendieni geto geto kwa wana nini kuchill nao.
yeah, naogopa getu kwa wana, naogopa getu.
Okay, unikumbushe nikupe namba Stereo.
Kwa nini jamani Dula mimi ndo nikumbushe namba ya Stereo?
Na mimi nitampa Stereo ya Chemical.
No, kwa sababu unaweza ukawa umefeel kitu kwenye moyo wako ukawa huwezi kusema hewani, so mnaweza mkaongea kwenye simu.
Ah.
Au uhitaji namba yake.
I'm sure nikihitaji I can get it.
Kwa leo huitaki.
Guys.
Yeah, of course, lazima tufahamu kwa sababu leo ndio siku yenyewe. Yeah.
Yeah, kwa
Kwa leo huitaki.
itaitafuta siku nyingine.
Blaza, tafuta maji ya kunywa unywe. Blaza Stereo. Tuko na Chemical, tunarudi baada ya dakika 0 tu.
Iringa 90.
Oh yes, sawa, kama ambavyo nimekuambia tuko na Chemical na bado tuko naye. Kuna story nyingi zaidi. Umemsikia Stereo vile ambavyo amefunguka, ni kama amelalama hivi kwa mtoto wa kike. Chemical anamuelewa, anampenda na anatamani wawe pamoja. Namba ya Stereo Chemical amesema ataipata tu, ingawa kwa leo nisimpe, na nimeshukuru alivyonitoa kwenye huu mtego, maana nilikuwa nishajitega mwenyewe. Awe bwana ndo namba ulitoa.
Baadaye kikawa cha kuwa misimo sitaki. Haya bwana, acha tuimalize saa ya kwanza ya Planet Bongo na kuna kusikiliza dude la kwake Stereo, au sio bana? Yuko na Ben Pol humu ndani, dude fulani hivi inaitwa Usione Hatari Kuwa Nami, au sio bana? Hem, lisikize vizuri Chemical ile dude, alafu nafikiri utaniomba namba ya simu mara tu baada ya hii kazi. Oya, tukutane kwenye saa ya pili.
Lazima tufahamu kwa sababu leo ndio siku yenyewe.
Yeah, kwa
Leo huitaki.
Itaitafuta siku nyingine.
Blaza, tafuta maji ya kunywa unywe. Blaza Stereo, tuko na Chemical, tunarudi baada ya dakika 0 tu.
Iringa 90.
Oh yes, sawa, kama ambavyo nimekuambia tuko na Chemical na bado tuko naye. Kuna story nyingi zaidi. Umemsikia Stereo vile ambavyo amefunguka, ni kama amelalama hivi kwa mtoto wa kike. Chemical anamuelewa, anampenda na anatamani wawe pamoja. Namba ya Stereo Chemical amesema ataipata tu, ingawa kwa leo nisimpe, na nimeshukuru alivyonitoa kwenye huu mtego, maana nilikuwa nishajitega mwenyewe. Awe bwana ndo namba ulitoa Baadaye kikawa cha kuwa misimo sitaki. Haya bwana, acha tuimalize saa ya kwanza ya Planet Bongo na kuna kusikiliza dude la kwake Stereo, au sio bana? Yuko na Ben Pol humu ndani, dude fulani hivi inaitwa Usione Hatari Kuwa Nami, au sio bana? Hem, lisikize vizuri Chemical ile dude, alafu nafikiri utaniomba namba ya simu mara tu baada ya hii kazi. Oya, tukutane kwenye saa ya pili.
Kiuna kina shamba na mageuzo wanataka kuniwamba na nina hiti toka kazi kwa life inawekeza kwenye pesa, sina chesa, nina pressure, nina kesha na madesa out kausafi mistari na melemeta wasafi very classic, nina tesa da I'm busy the place where I'm prohibited, niko easy lakini very limited, usulizo mistari ko very tinted, cheki navyotembea kana mapesta kisa wanaulizana nani eti handsome, wananiuliza mimi uko stress zimejaa, kuropoka nkajikuta na mtaja yule jamaa serious.
Uh-oh. Jamaa.
Life ni wake wifi na mtaka sahihi na maneno sisikii clear. Life kuwa na safi our one has been na maneno aski clear one. Huh. Baby, you're me. Believe she had a real crazy. Then it drives me insane. I crazy, I'm crazy in love with the pain. Maneno kuyapanga paka made kamilike. Ataniona mshamba cha seme mimi sielewi. Sijatani fanye nini? Sema sijatani mtume nani?
Kama yeye nilikuwa najaribu kufanya hivyo ili watu wamwamini Chemical kwamba anaweza kufanya, lakini wategemee mwaka 2017 huo ni mwaka ambao utakuwa na collab na vitu vingine zaidi vya kutoka kwa Chemical. Yeah. Yeah.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Sema nimependa kurejea kwa Bi Chemical. Yaani kama kamchana tena Stereo kama nimeelewa. Unajua sio?
Kipi ambacho unahisi kilikuwa hakijakamilika kwa kiasi fulani katika plani zako kwa mwaka mzima 2016, na ulikuwa unataka kuja vipi, ama speed uliokuja nayo ni sahihi au ni aje ni aje?
Mimi naona speed niliyokuwa nayo ni sahihi. Watu wengi, kuna vitu vingine ambavyo nashindwa kuvifanya kwenye muziki kwa sababu ya shule. Naogopa kuupa muziki muda wangu mwingi sana kuliko shule ili nisije nikalose na huku. Kwa hiyo mimi nategemea mwaka 2017 nitakuwa free, nimemaliza shule na vitu kama hivyo. Lakini watu wengi walikuwa wanategemea kwamba Chemical ndio hivyo ana collab, Chemical atoke nje, watu wamsikie international levels nini. Lakini mimi naweza kusema kwamba I still believe kwamba bado nakuwa na bado mashabiki wangu ni wa humu ndani, sijawamaliza. Kwa hiyo watu wakimjua Chemical, mapromota wetu ni hapa hapa. Wakishamjua Chemical wataenda kumsikia Chemical wa nje, wanaweza kumuona, lakini wazidi kunipush, wazidi, yeah.
Kwa nini Chemical ametokea zaidi mwaka huu 2016?
Safi sana.
Why?
Ametokea zaidi mwaka.
Kushine, yani unajua rappers wa kike wapo, lakini Chemical kama anatokea zaidi hivi, kwa nini?
Yeah.
Maybe labda userious niloweka na kujitahidi kutoa ngoma. Kuna watu wengine wanasema Chemical anatoa ngoma nyingi. Mimi najaribu kutoa ngoma kwa sababu kwanza ziko nyingi ambazo nimefanya. Nazo ngoma nyingi studio. Kwa hiyo pia tunatoa ngoma nyingi ili watu waendelee kumsikiza Chemical. Ujue mimi sio msanii wa kusema labda nitoe ngoma kila baada ya miezi 6. I'm still growing. Kwa hiyo nahisi watu wanataka kumsikia Chemical katika midundo tofauti na mara nyingi zaidi ya nilio. Yeah.
Hapo hapo kwenye shule nilikusikia siku zile ya graduation mwanangu ukiimba kwenye bendi ya chuo. Nikasema Chemical, mbona hizi tinga huwa hatuzisikie? Una mpango gani na swala la kuimba? Maana ni mwimbaji mzuri kiukweli. Watu wanakushangilia na sijawahi kuona huko kwingine ukiimba wewe inakuwaje?
Mimi naimba, mimi kusema kweli kabla sijaanza kuchana nilikuwa naimba. Mwanzo kabisa zamani kabisa nilikuwa naimba. Lakini baadaye nilipoanza kujikuta kwamba kila nikitunga nyimbo labda naeka mistari minne ya kuchana. Kwa hiyo baadaye nikaona kwamba ngoja nichane kwa sababu inawezekana naimba lakini siimbi kama wasichana ambao wanaimba, unajua inawezekana know that, unajua kuwashtua watu tofauti. Kama ningetoka na rap watu walishtuka kwamba kuna msichana na rap. Kwa hiyo wategemee nyimbo ya Chemical ambayo ni ya kuimba na naimba, utashangaa, utaamini.
Wow, nice sana.
Yeah.
Tuko na Airtel.
Sijui kwa nini kachagua labda mwaka huu ndo aseme, na kwa nini labda hakuniface mimi, labda yani sijui kwa kweli mimi sijui.
Njia za uwasilishaji ziko nyingi tu, ameamua kutumia hii pia, sio mbaya.
Basi all I can say kwamba I got the gas.
Bana Stereo hapa tuko na sauti yake. Tuko na Nuhu Mziwanda by the way.
Yeah, of course, of course, of course.
Stereo leo ameweka wazi kwamba anamkubali kinyama. Anampenda sana. Sio kumkubali anavyoimba, anampenda, anataka awe mtu wake.
Anampenda.
Nataka niache hadi hip hop.
Yani inabidi anataka kuwa na Chemical. Ameiweka wazi.
Sio chemical.
Eh?
Sio chemical, yeye hajui hilo swala. Mimi ndo kajua.
Chemical ndio yeye ndo kaambiwa, ndo tumemfikishia.
Ndio tumemfikishia leo hapa hiyo sauti na ameisikia kwamba amedata kinoma na udata.
Mnusu, sogelea mic nu. Mbona unaongea kwa mbali mzee mwenzangu?
Hiyo chance ujue hata Ulaya ukiangalia kama Nicki Minaj anakuwa anajitahidi sana kutoka na wasanii ambao wana rap afu wana hit. Sababu anakuwa anajua kuna urahisi wa kuandikiwa mistari pia.
Of course.
Sababu ukiangalia Stereo sio msanii mdogo wa hip hop, ni msanii mkubwa. Kwa hiyo kama
Kama vipi vipi?
Biashara.
kibiashara, oh, Nick akitoka kwa huyu anaenda kwa huyu. Wote anacheza mule mule, najua hapa kuna wepesi. Umeona?
Na hatujai kusikia sikia scandals za Stereo na nini mara hivi suka pigwa kibao na demu wake, hatujai kusikia mambo hayo.
Ana Stereo. Labda awe anaficha, awe msiri sana. Lakini
Lakini tusi Stereo kapigwa na demu wake hatujai kusikia.
Chemical na kama tunamjaza eti kweli kweli.
Utampiga wewe sasa.
Atanipiga mimi Stereo.
Hawezi. Kwa hiyo hata habari mbaya za Stereo hatujai kuzisikia. Kwa hiyo nafikiri ukitoka hapa mtamalizana, sio?
Nitamtafuta.
Nashukuru kwa maneno ya mwisho kwa mashabiki wa Chemical, unawaambia nini kumaliza na mwaka tunaomaliza kishukutwa tu inshallah tunaomalizana tunaingia mwaka mpya, sio?
Yeah, of course.
So nataka kuambia nini mashabiki zako?
Kwanza naweza kusema nashukuru East Africa Radio na TV, wamekuwa ni watu wananisupport sana, wanasupport muziki wa Chemical. Kwa hiyo kupitia hiyo media watu wamepata kumsikia Chemical, kwa endelee kusupport na pia washerekee mwaka, muombe Mungu atupe uzima tumalize mwaka vizuri, tuingie mwaka 2017. Na kitu kingine kikubwa nachoweza kusema ni kwamba mwaka 2016 nilifanikiwa kushoot movie na Wema Sepetu ambao ni Mary Mary. Ile nyimbo ya Mary Mary tuliamua kuitengenezea movie. Kwa hiyo Tumemaliza kushoot na bado inaeditiwa, kwa hiyo tunatumaini kwamba mwaka 2017 ndio utakuwa mwaka wa kuitoa hiyo movie. Kwa watu wazidi kumtegemea Chemical mwenye vipaji vingi, vingine kashaviona anapita, ngoma na kila kitu. Yeah.
Unacheza na ngoma pia?
Sana. Napenda sana kucheza ngoma.
Sasa mtaicheza mwakani.